Ya, shalom watu wa Mungu, ni Nabii Denis hapa kutokea nyumbani kwangu Morogoro, Tanzania. Ninamtumikia Mungu hapa, lakini pia nina huduma nyingine ambayo iko Dar es Salaam. Ingawa kwa sasa huduma ya Dar es Salaam bado haijaanza rasmi, kwa sababu tulikuwa kwenye kukusanya materials na kwa neema ya Mungu tumefanikiwa kukusanya baadhi ya material na bado tunaendelea kukusanya. Na wewe kama ukitamani kuwa sehemu ya hii huduma, usisite kututafuta. Tunahitaji vifaa muhimu kwa ajili ya kuanzishwa kwa huduma Dar es Salaam, ambayo hii haitakuwa ni kanisa, itakuwa ni darasa kwa ajili ya kutrain watu na kuwajaza maarifa ya kimungu zaidi. Unajua hakuna jambo jema kama kuwa na watu ambao wanampenda Mungu na wanampenda pia na mali zao. Kumpenda Mungu kama ni jambo moja, lakini kumpenda Mungu na mali zako au kwa mali zako ni jambo la pili. Usiwe mtu tu ambaye unapenda tu kusema nampenda Mungu, nampenda Mungu, alafu kukiwa na ajenda za kimungu na kuwa hausiki nazo. So kama ambavyo nimesema, mimi niko Morogoro na kanisa liko Morogoro, kanisa kubwa tu. And liko mbele yangu hapa. Hapa napoongea niko nyumbani kwangu, lakini tayari tumeanza kampeni ya kuwa na tawi jingine Dar es Salaam, ambako tawi la Dar es Salaam sio kanisa kama kanisa, badala yake ni class, it will be a class, ni darasa ambalo it will be dealing with equipping people with spiritual knowledge. And ndio maana inaitwa spiritual empowerment. We empower people with the spiritual knowledge. Wakishamfahamu Mungu kwa ukubwa, wakimuelewa Mungu kwa ukubwa, wakipata ile nuru kwa ukubwa, waipeleke kwenye makanisa yao. So ni it's kind of class ambayo inadili sana na watumishi, lakini watu ambao wanataka kutembea na Mungu kwenye viwango vikubwa. So kama wewe unatamani kuwa sehemu ya hii, tafadhali sana unitafute. So namba zetu ni hizi zinazopita hapa. Unapenda kuwa sehemu ya hii huduma. Mimi najua kwa miaka yote hii Nabii Denis amekuwa baraka kwako. Sipendi kujisifu katika hili kwa kuwa si mimi nayafanya haya, ila ni kwa msaada wa Mungu. Lakini nasema tu ukweli kwamba aina ya chakula ambacho Mungu amenipa ni chakula ambacho haukipati kwa watumishi wengi. Mara zote toka miaka hiyo nikiwa mdogo mpaka sasa nimekuwa nikitoa chakula ambacho ni kigumu sana, ambacho huwezi kukipata kwenye huduma nyingi. Si kwa sababu hawawezi kufanya, ila sio eneo lao. So kwa sababu nimepewa eneo hili kudili na vitu vigumu sana, natamani kuwa na watu ambao pia wana support ili tuweze kuwafikia watu wengi na kuwasaidia watu wengi. Kwa mfano leo hii nikikuuliza swali hili kwamba kuna mtu huyu anakuja kanisani kwako anakuambia mimi nimeoa wanawake wawili na nimezaa nao watoto, nimeishi nao vizuri, hatuna ugomvi wowote, lakini nimeokoka sasa, nafanyaje? Nibaki nao wote au niache mmoja? Na kama naacha mmoja nakuaje? Ataishije? Atakuwaje? Tayari nimeshampotezea muda kwa miaka hii yote, anabakije? Na pengine kama bado ni hajazeeka, sina mtuma kufanya tabia zingine ambazo si nzuri, na sipoelewa, je, na mimi nitakaje kwa amani wakati nimeacha mke na nimelipa na mahari? So vitu kama hivi havizungumziwi kwenye makanisa yetu kwa sababu ni vitu vigumu sana. Watu wanaogopa kupigwa mawe, wanaogopa kutukanwa, wanaogopa vitu vingi, lakini mimi haya majibu nakuletea. Can you imagine that? Na nakuletea kutoka kwenye msingi wa Biblia. So ni mtu ambaye kama nimejikana hivi, sifanyi vitu kwa ajili ya kukupendezesha wewe. Nafanya vitu kulingana na vile ambavyo Roho wa Mungu ananifunulia na vile ambavyo na wewe ukikua kiroho utavielewa kwa ukubwa huu. So naenda kujibu hili swali kwenye next video, lakini hii ni maalum kwa ajili yako wewe kukwambia kwamba simama na sisi. Tumeshapata vifaa vya kuanzia huduma Dar es Salaam, bado tunahitaji milioni kama 5 hivi kwa ajili ya kujenga hema na tayari ya kujenga kwanza. Of course ni zaidi ya milioni 5, ni zaidi. Lakini siwezi kuja na nyingi mara moja. Tunaanza na awamu ya kwanza. Tutakuwa na awamu kama kadhaa. Tutakuwa na awamu ya kwanza ya kujenga hema, awamu ya pili ya kutengeneza madhabahu, awamu ya tatu kwa ajili ya kwanza rasmi ili tuweze kufanya vitu kwa ubora. Kama watu duniani wana uwezo wa kufanya vitu kwa ubora, wewe ni nani? Usiwe mtu ambaye unapenda kunisikiliza tunakutai pale amen, amen, nimekuelewa nabii. Alafu una fedha kwenye akaunti yako, hata kama ni 20,000, 10,000, elfu ngapi, hiyo hiyo ukitoa hiyo, mwingine akitoa, kazi ya Mungu inakwenda. Tunawajia hivi live kwa gharama za watu wachache kweli. Yaani kuna watu wachache sana ambao wanasema na huduma yangu. Nikikwambia unaweza ukashangaa. Kwa mfano, kuna familia moja iko Dar es Salaam ya watu ambao hata sijui kuonana nao. Kwa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Medrad pamoja na mkewe. Kila Jumapili ndio wanaotuma bando linalosababisha unapokea mafundisho. Kwa kila fundisho ambalo unalipata siku ya Jumapili, wao ndio wanagharamia. Kila kwa muda mrefu sasa, kila Jumapili wanatuma shilingi fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masomo ya Jumapili yanapostiwa. Lakini pia kuna watu kama watatu hivi kwa upande wa TikTok ambao na wenyewe wamehakikisha wanagharamia mafundisho yote yanayopostiwa kwenye TikTok kwa gharama zao. Can you imagine that? Lakini pia kuna watu wachache sana, wachache sana ambao wana kazi tu ya kunikumbusha Prophet, Hii video haijakaa vizuri, hii clip imekaa, edit haijakaa vizuri, hapa kuna kitu hakijakaa sawa, sauti haiko vizuri, unakwama wapi? So kama tu watu wachache hawa wamesababisha nimekufikia kwa ukubwa kiasi hiki, what if tukiungana? So nikupe wito huu rasmi, wewe ambaye ni mlaji wa mafundisho ambayo Mungu ananipa, nakupa huu wito rasmi, au nakupa hili agizo la upendo la kimungu, wekeza kwenye hii injili. Inabidi yafikie watu wengi sana. Sisi hatuna utapeli wowote, hatuna muda na utapeli wowote. Sitakudanganya kitu chochote kwamba ili nikuombee au nikuhudumie utoe sadaka, never. Nakwambia wekeza kwenye ufalme wa Mungu kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu. Ukiwekeza kwa Mungu unavuna kwa Mungu. Sio mimi ninayekupa baraka, ila yule ambaye amenipa hii kazi akiona unaibeba atakubariki. Kama unahitaji kazi katika jina la Yesu, unapopanda mbegu yako kwa ajili ya ufalme huu, kwa ajili ya kazi hii ya Injili Dar es Salaam, Mungu asikuache. Kwenye ndoa yako na changamoto, kwa sadaka yako hii Mungu akaiponye ndoa yako. Kwa sadaka hii Mungu akuponye ugonjwa wako. Kwa sadaka hii Mungu akakupe jibu la chochote ambacho ulikuwa unahitaji kwa muda mrefu. Baba, nakushukuru kwa wote ambao wataweza kuwekeza kwa sababu tu ya clip hii ambayo wameisikia, kwa sadaka zao kwa ajili ya kazi iliyoko Dar es Salaam. Baba yangu, kawakumbuke na ukawatendee mema katika jina la Yesu, wakaishi maisha ya furaha wakati wote na wakauone ukuu wako. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukashare clip hii, lakini pia kabla ya share clip hii, maada umeisikia wewe, unaisikia wewe, kuna watu wengi maelfu. Kwa nini umeisikia wewe? Ndio Mungu anakusudia. Unaweza kusema sina chochote kwa sasa hivi. Chukua hiyo namba hapo, jiambie moyoni, Baba ukinibariki mimi nitafanya, na Mungu atakubariki na utafanya. Shalom, mpaka wakati mwingine. Ni Nabii Dennis kutoka Morogoro, Tanzania.